Bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, eh.
Mwanangu Naomi.
Hapana mama, usiniite Naomi. Niite tu Tamara.
Kwa nini yani? Kwa sababu jina la Naomi nimekugea mimi mwenyewe. Wakati nakuzaa hilo jina lilikuwa la mamangu mzazi.
Mama, kumbuka ulishanitupa. Kwa hiyo na hilo jina fanya pia nalo limepotea katika haya maisha. Niite tu Tamara mama.
Okay. Bado utabaki kuwa mwanangu Tamara. Unahitaji hivyo. Sasa binti yangu, jina halibadilishi kuwa mwanangu, mtoto wangu mwenyewe. Jina sio sababu. Sasa mwanangu,
Abe.
nataka unisikize kwa makini siku ya leo. Na sitaki unidharau. Mimi ni mama yako. Tena niliyekuzaa tumboni kwangu. Tamara, sitaki wageni nyumbani kwangu. Mgeni yeyote awe nani simuhitaji kwenye nyumba yangu. Nahitaji nibaki mimi na wewe mtoto wangu. Basi.
Mama, kwa hiyo hata mama yangu mimi mlezi alionilea asije pale nyumbani?
Tamara, mtu yeyote simuhitaji ndani kwangu. Ni mimi na wewe tu peke yetu. Umenielewa? Mama ni mama, hata iweje ni mama. Hata ningefanyaje ni mama. Yule ni mama mwenzio, sio mamako mzazi. Tamara, mama yako mimi. Unanidharau sana siku hizi.
Hapana mama.
Na najisikia kama sio thamani ya kuwa mama. Nimekosea mara moja, siwezi kukosea mara ya pili tena. Nini Tamara? Unielewi mama yako?
Samahani mama.
Sawa binti yangu. Hasira hizi zote kwa kuwa nakupenda. Na ndio maana kuwa hivi. Sitaki mtu yote anitenge na wewe, hasa huyo mama yako simuhitaji. Kwa kuwa mimi ndio upendo wote anauchukua kwangu. Mwanangu, nakupenda. Au riziki kuwa na mimi?
Alafu mama, jana kipindi na sali nilihisi kuna kitu kimepita ambacho sio cha kawaida. Yaani hadi mwili wangu mwenyewe pia ulisisimka.
Tamara, nilikwambia hivi, usifanye lolote mle ndani. Kwa kuwa nakuhitaji binti yangu na nakupenda sana. Kusali, kufanya nini, vyote nitavifanya mimi mama yako. Wewe acha. Ule mtaa una mambo ya ajabu sana. Kwa ile nyumba ya jirani kuna uchawi mkubwa sana.
Mama, lakini sala ni muhimu.
Kama mimi mama yako nimeshindwa, utaweza wewe? Unataka na wewe mwenyewe uende wakuue? Niachie mama yako nifanye hivyo vitu. Kwa nini unasali kwanza? Eh? Sitaki usali tena. Naogopa kukukosa mwanangu. Umenielewa? Na nahisi yule mamako anakufundisha tabia mbaya. Sasa huku huko kwenye maya ya mamako mzazi. Sikia Tamara, hata vitabu vya dini vinasema kwamba mama ni Mungu wa pili wa dunia. Hivyo mimi hapa duniani ni Mungu wako wa pili. Naomba usifanye lolote. Hata yule si mama yako, kwa kuwa sio Mungu wako wa pili wa duniani. Ni mimi peke yako. Na ndio nakutakia mema tu. Sitaki usali tena. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa Tamara? Sitaki unikere Tamara. Nina mambo mazuri sana juu yako binti yangu.
Nimekuelewa mama.
Alafu mwanangu, kuna kitabu kingine unacho cha dini. Kuna Biblia nyingine ndani, si ndio?
Sina.
Tamara bwana, nini? Huna Biblia ndani? Una kitabu kingine kidogo kiko ndani, umenielewa?
Ndiyo mama, lakini ni cha kusalia tu usiku.
Naomba wape wahitaji wa vitabu. Kwa baki hivi ulivyo. Wape wanaohitaji vitabu wasome. Wewe unasoma nini? Si nishakwambia vitu vyote navifanya mimi. Tamara, una neno lolote na mimi?
Sawa mama, nimekuelewa.
Tukirudi nyumbani, Kile kitabu sikihitaji usiku wa leo. Kamgaie yule mwenyekiti. Umenielewa? Atajua akipeleke wapi. Umelizia mwanangu?
Sawa.
Tamaa nakupenda sana mwanangu. Kwa hiyo nafanya hivi kwa ajili yako. Na hapa nilipo kuna sehemu nataka kidogo nikutoe out. Ukale kidogo unachokihitaji binti yangu. Haitoshi. Ni angalau nikirudi nyumbani nipumzike, niwaze ile ndoa yako na KP jamani. Yaani kwa kweli mwanangu, sijui ndoa iwe ya aina gani. Si nifanye ndoa ya aina gani kwa utajiri wangu mimi. Mwanangu, nahitaji ndoa na pia nahitaji mjukuu. Usisahau hilo. Hapa atabaki mjukuu wangu. Sawa mwanangu?
Usifunge.
Ndugu yangu, yaani hapo unavyoniona ndo nilikuwepo kabisa, nina BP, pressure, typhoid mpaka kisudisudi, kwa sababu nilikuwa nakuwaza wewe ndugu yangu. Mguu ndio nilikuwa naenda kwa mjumbe kutoa taarifa, ndugu yangu uonekani, maana usiku kucha nimekutafuta. Kumbe unakuja mzima na unadundika kabisa, yani hauna wasiwasi.
Unajua Lito, mimi nashindwa kushangaa. Wewe kuvaa hereni masikioni huoni kama unakosea? Hasa kwa tamaduni zetu za Kiafrika, hilo ni kosa. Ila mimi kuto kulala kwenye chumba nachoishi, umeona nimekosea sana.
Sijasema umekosea, ila kumbuka wewe ni mwanadamu na damu nzito kuliko maji. Mimi na wewe ni ndugu, kwa hiyo lazima niwe na pressure, typhoid kwa ajili ya nini? Sikuoni ndugu yangu. Ila nilichogundua, akinya kuku kanya, akinya bata kaalisha.
Sasa ngoja nikwambie sasa. Hivi huko nilipotoka kama nimeana na mwanamke, ningekuja naye hapa ungelala wapi?
Ndugu yangu, umepata kachenchede siku hizi.
Unanikadiria. Mimi nilitegemea hapa ninapokuja utaniambia kwamba kaka anaenda kutafuta kazi. Kumbe ni bure kabisa. Fanya maisha yako.
Yaani ndugu yangu, kazi na wewe ipi muhimu?
Toka hapa nenda kazule na mwanaungusa kusambaza umbea mtaani. Kilichobaki sasa hivi watu watafunga mziki na mangoma kibao tu hakika wawasute. Hilo ndio liacha. Yaani unashindwa kufanya kazi zako, kazi kufuatilia watu.
Shapata kichenchede. Nasubiri aje humu ndani. Kama aje akamaliza wiki.
Pida. Pida. Naangalia kwa nyuma. Unajua sisi watu wenye mauzuri. Vivian. Tuliza kishundu sina pesa oh Viviano. Ah, sasa hapo unaitafutia ile kuna miuno fulani, miuno mmong'onyoko. Oh Viviano. Ah Viviano. Oh. Mbwi mbwi. Mbwi mbwi mbwi. Hapo unachezesha moja moja sasa sijajaliwa nyashi. Hii ni burudani. Kuna watu wanapiga chai na mkate, kuna watu wanapiga supu na chapati. Sasa hii burudani inaitwa konga nafsi, lainisha nyonga zote na miuno.
Hivi unavyofikiria nina shida na hivyo viuno vyako?
Ah, sawa. Wewe sio mtu wa mambo kama wewe, si mtu wa chuo chuo eh. Sasa siku hizi mbili tatu nne na kushuhudia sana kwa jicho langu hili la radi na hizi masikio antena.
Unapiga chimbo?
Chimbo? Ndio nini?
Nilijua tu wewe msomi, unasoma chuo na una D mbili. Maana yake unatega chuo, uendi kwenye mazingira ya usomaji, unazurura zurura mtaani, unakuwa dereva taxi.
Hizo sio shida zangu.
Kodi ya menyewe. Sasa sikia. Hiyo tuachane nayo kwa sababu hiyo kusoma ni maisha yako. Si umepiga chimbo, si umeishiwa hela mkopo, maana mnategemeaga boom play. Mkiplay ngoma zile pam pam ndio mpate pate hela. Muendelee kusurvive. Siku hizo wameminya boom. Mimi. Boom wameingonya mwanyo. Boom isikutie stress. Sasa unapoamua kufanya yako lazima ujihakikishie mazingira. Unajua nilikaa pale kijiweni. Pale. Nikakaa nikawa nashauriana na halmashauri ya ubongo medulla oblongata physical na physical, maana kuna medulla oblongata na physical. Na siku hizi mtaani na trendi, mtaa huu wote utasikia tu masikio antena, masikio antena, masikio antena. Na hii yote kwa sababu ya kukusanya habari na channel sehemu zote huko mtaani, kuzileta sehemu moja. Watu wakajua matukio, wakapata live bila chenga. Kipindi nimekaa pale sasa, akili yangu ikawa ina sense kwamba ili sikio la huku linaniambia nenda kushoto, ili nenda kulia. Nikatega kwanza hivi, maana lazima nikae niweke usikivu. Nikawa nimetulia. Wewe anashindana yenyewe mapacha. Wewe nenda huku bwana, wewe nenda huku. Nikasema moja kwa moja hapa sikio la kulia ni baba. Nikasema naenda mkono wa kulia. Ndio nikapita hivi nakuja ghafla. Nikawa kwanza napokuja siamini ni wewe, nikawa nakufanyanisha. Umeona bwana, nikakufanyanisha sana. Nikaona nikuite, ndio nikapiga ile moja vile ukageuka, nikajua ni wewe. Na hii sasa dalili nzuri katika hii utaratibu wangu wa upelelezi kwamba ndugu yangu atakuwa amepata mbonyeto yake kipyuda, au kule kwetu Morogoro tunaita kimwasu, kimeiva. Mbonyeto. Haya, twende mtoto mdogo mdogo. Sasa hujakutana na Kamimu huku au dada yake Vivian mwenye mimba? Yaani huwezi tu kumuita tu Vivian, lazima uweke Vivian mwenye mimba. Ndio maana nilipofika nikaweka play song Vivian tuliza kishundu sina pesa oh Vivian. Unakumbuka nadhani?
Sifahamu. Kwani ndo nani?
We, usitaki kuniambia kupuyanga kwako kote huku mpita mpita kama umekula miguu ya kuku au ya kwale. Wewe kipita njia usiwajue hawa watu wanao trend. Gumbo kaamua kuwatrendisha, amewatimua mjengoni, amewaambia wakafanya biashara supply ya makopo. Waokote wakapime kwa Mama John.
Kitu ambacho kifahamu. Sina muda kufuatilia mtu ambaye sina mwelekeo naye.
Koli ya menye.
Na usinifuatilie tena, usije unisimamishe.
Ujeuri. Kwa sasa ungebarikiwa hata kwa urefu kidogo hivi tungekuwa tunaongea wote hapa. Bwana mimi siwajui, lakini sasa mtu tunakuangalia hivi habari unakuwa mjeuri. Ukikamata ukiminywa kizazi tunaona kama unaona. Shega.
Ukiona pesa utawaza wapi utakula, na ukizipata unasahau yote. No, no, no. Hizo shida kwanza amenisha sahau, nimezipata ninavimba kita na enjoy mapochopocho, nishasahau na misoto. Lo, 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 lo.
Shekina buki, enjoy kula bata, maisha ni mafupi, masikini tumepata. Shekina buki, Shekina buki. Oh.
Ukweli pesa ni sabuni ya roho, nikizipata mimi ninakonga nyoyo. Ukweli pesa.
Mimu. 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 Mimu anaoga. Sio mbaya. Hata wewe pia. Nasema mfano. Sasa leo nilikuwa napita pita zangu. Nimeenda enda huko kwangu, ile njia ambayo tunapita pitaga ile.
Pale kati.
Nimekutana na Ngusa.
Anasemaje?
Hajaongea la maana, si unajua mambo yake.
Hajakuuliza tunaishi wapi?
Alikuepa hilo swali.
Ameniuliza. Nimesikia ni trending news. Ameniuliza lakini sijasema chochote.
Ngusa akijua tunapokaa ataenda kumwambia kaka, kaka atakuja hapa atatutoa, atatubeba mkuku mkuku, atatuondoa mpaka nyumbani.
Hiyo sijali mimi tena. Naelewa usijali. Ila nitaka kufahamu kitu kama utojali.
Kitu gani?
Kwa nini kaka yenu amewafukuza?
Ama hata sababu ya msingi. Ni zile tu hasira zake alizonazo siku hiyo kaja asubuhi katuamsha katufukuza.
Hapo unanidanganya. Inawezekana kaniambia kweli. Wewe una mimba.
Kusema ukweli, mimi nina mimba ndio,
Sawa, usijali. Ila mwenye mimba unamjua?
na mwenye mimba namfahamu, lakini ameikataa.
Pole. Wanaume ndio walivyo. Wasikuchanganye akili. Mimba sio kilema. Unaishi. Unanisikia? Usiteseke ndugu yangu. Yote tutasolve. Alafu kizuri zaidi itabidi uanze kwenda hospitali. Kama ni kucheki afya ya kwako na mtoto, kama kwanza kliniki uanze. Itakuwa ni vizuri. Na kuhusu kaka, usijali, nitaongea naye. Nitamwambia kila kitu, nitamwelekeza.
Haya, asante.
Alafu zingatia kula. Sio kasema, oh, mtoto anatoka vibaya, sitaki kuelewa.
Ayo yelelele. Ayo yelelele.
Habari za kwenda kwa mganga mimi saizi sitaki kuzisikia. Tena sitaki kabisa, maana nimeshachoka. Tumezunguka hospitalini kote. Tumejaribu kutafuta kila njia, bado suluhisho halipatikani. Nimehangaika kwingine, nimeshauriwa ya kwamba sasa hivi inabidi wewe twende kanisani tukaangalie na huku pia. Maombi mimi naamini atakusaidia. Maana haiwezekani tushindwe kutibiwa hospitali, kwa waganga tumeshindwa, mpaka Mungu pia ashindikane. Sasa basi, kuniambia masuala ya kwenda kwa mganga sitaki kuyasikia, narudia tena sitaki. Alafu na huyu mpenda huyu, ngoja kwanza upone, nihangaike na wewe ukae sawa, alafu ndio tutajuana sasa kwamba mimi na yeye nani mwamba. Si anajikuta kila mtu anamweza eh? Sasa ngoja tuone. Tuombe Mungu tu ukae sawa.
Sasa shoga yangu, hapa kaka amenitumia hela kwa ajili ya dada. Unajua sasa hivi dada yako yupo kwenye wakati mgumu sana. Mmoja itabidi tu tunamzingatia kwenye vitu vingi. Mimi naenda kutoa hela. Ni kaka amenitumia jana hela kwa ajili ya matibabu ya dada yako. Hii hela ilibidi mimi na nyie twende tumsindikize aende akapate matibabu, akacheki mtoto, akajicheke mwenyewe ili tujue anaendeleaje. Sasa mimi siwezi kuanza kufuatilia hizo vitu sasa hivi kwa sababu na mambo mengi kichwani, nafuatilia chuo, mikopo inanisumbua, nafuatilia huku, kama sitokuwa vizuri kusema kufuatilia hizo issue za dada. Kwa hiyo ndio maana nakukabidhi wewe, nimekuamini. Nakupa hela, hakikisha dada anaenda hospitali. Sasa umenielewa?
Nitampeleka dada hospitali.
Kama kutakuwa kuna shida yoyote utaniambia. Kama ukiona shida kuniambia mimi, utampata kaka. Ili mradi tu taarifa ifanyaje itufikie. Ila sio mkae na shida. Alafu sasa kikubwa kuliko vyote, hakikisheni kaka yenu hawaoni. Maana anavyowatafuta kama nyama. Nadhani nyinyi kaka yenu mnamfahamu. Zungukeni, tembeeni, hakuna anaye limit kufanya nini kufanya nini.
Na kuhusu swala la kaka, wewe ndo ashaka. Hawezi kutoa.
Na hata hivyo nimemwacha kaka anaenda kwa mwenyekiti hapo Tunakutoa taarifa zenu ili mkae kwa amani. Umesikia? Kama msio na shida yoyote, hakuna baya itakalowakuta.
Kwanza asanteni sana. Yaani mmekuwa wema sana kwetu. Hata sijui nini tutalipa.
Lakini ni kitendo cha msingi, sina kingine cha kuambia. Na msijali, maisha yenyewe ndo haya haya. Hamna leo ni mimi, kesho nyie. Ah, hapana. Ndo maisha ya kawaida.
Yo, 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 yo. Ukiona pesa utawaza wapi utakula, na ukizipata unasahau yote. No, no, no. Hizo shida kwanza
Ruta, lazima mfanye tu. Yaani hapo ndipo ulipo utajiri wangu. Inatakiwa yule mtoto wa kike ashike ujauzito na ndio pesa zenyewe. Sawa.
Mpenda, sio kwamba mimi sitaki kufanya man. Nimejitahidi kila njia man. Yaani nikimshika tu yule binti, huwezi amini, akili yangu inahama, kila kitu kinabadilika. Na kinachonishangaza zaidi, nikitoka huku sebleni akili yangu inakaa sawa. Huo ndo mtihani man.
Sasa Ruta, vyovyote vile inatakiwa ufanye. Usiniangushe. Napenda pesa kuliko hata kula. Umenielewa? Wewe mwenyewe unajua hizi mali. Na mimi sitaki kurudi kabisa kwenye umaskini. Fanya tu kwa ajili yangu.
Mpenda man. Mimi naona kuna kitu tufanye man. Mimi na wasiwasi na hii nyumba. Nachokiona nikafanye naye nje ya hapa man.
Ivutu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anategemea, tegemezi kwa familia, inauma.